Moja kati ya zawadi za muhimu kwenye maisha ni moyo uliopumzika. Ndio mkao ambao unatakiwa kuwa nao wakati wote. Now I understand tuko kwenye series ya masomo ya fedha na ukuu, na tumekuwa na series inaitwa Where is my Money, right? But I just felt umuhimu sana wa kuleta hii zawadi kwako leo, moyo wako upumzike. Hata unapokuwa unamwamini Bwana kwa ajili ya hayo na kuyakimbizia, ufanye hivyo ukitokea kwenye moyo wenye pumziko. Praise the Lord. Sema moyo wenye pumziko. Eka tena mkono wako kifuani, sema katika jina la Yesu. E moyo wangu pumzika. Sema katika jina la Yesu. Masumbufu, mahangaiko, kutokutulia, msongo, ninakukataa. Hauna makao ndani yangu katika jina la Yesu. Amani ya Kristo ipitayo amani zote, ipitayo furaha zote, inaufunika moyo wangu, inafunika nafsi yangu, inafunika mwili wangu. Ninayo amani kama zawadi kutoka kwa Kristo katika jina la Yesu. Nimepumzika. Sema nimepumzika. Moyo wangu umepumzika. Moyo wangu umetulia. Moyo wangu hauna mahangaiko. Anikoitana mashales. Pumziko ni amani ya moyo. Mtu akifariki tunasema rest in peace. Sio rest in wisdom, sio rest in money. Tunasema rest in peace. Somehow watu wanajua the true rest is in peace. Rest is peace, peace is rest. Umepumzika kama una amani kwenye moyo wako. Na I came to find out Isaiah 26 mstari wa 3. Unaponifungulia pia Yohana 14 mstari wa 27.
Isaya 26 mstari wa 3. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu.
Wait. Utamlinda. Sema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu,
Amani kamilifu. Kwa kuwa anakutumaini.
kwa kuwa anakutumainia. Kwanza nataka uone kuna kitu kinaitwa amani. Nini? Amani kamilifu. Watu wa Mungu, kuna kitu kinaitwa amani kamilifu. King James anasema perfect peace. There is such a thing called perfect peace. Watu wa Mungu, kuna kitu kinaitwa amani kamilifu. Perfect peace. Nataka ufikirie hiyo kwanza tunapoendelea. Perfect peace, amani kamilifu. Kama kuna amani kamilifu, kuna amani zisizo kamilifu, si ndio? Amani za matukio. Yakiwa mambo mazuri una amani, yakivurugika hauna amani. Ila kuna amani ambayo haihusiani na nini kinatokea. Lije jua, ije mvua, you are at rest. Hii ni amani ambayo haina chanzo katika dunia, kwa sababu amani yoyote yenye chanzo katika dunia itayumbishwa na matukio. Did you hear that? I'm telling you, kuna aina ya amani mafanikio yanaweza yakakupa. Kuna aina ya amani watu wanaweza wakakupa. Lakini amani yoyote unayopewa na mtu inaweza kuondolewa na mtu. Amani yoyote unayopewa na pesa, pesa ikiondoka amani imeondoka. Ukitaka kuwa na amani ya kudumu, lazima itokee kwenye chanzo cha kudumu, Mungu asiyebadilika. Chochote ukikipata kwenye chanzo kisicho cha kudumu, hicho kitu kinaweza kuondoshwa. Please listen to me, and this is very important. You know, some of you mnatarajia imani kutoka kwa amani kutoka kwa watu. It is okay, lakini mnatafuta amani ya kiwango cha chini sana. There is such a peace. Today you have to get this one, eh? Hii lazima leo uipate. Bwana sifiwe. Kuna amani, watu wa Mungu. Hii ndo amani ambayo Bwana sifiwe. Yohana 14 mstari wa ngapi? 27. Alisema kitu. Bwana alisema kitu. Alisema hivi.
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa,
Wait. Amani?
nawaachieni,
Amani yangu.
nawapa,
Sema amani na wachieni. Bwana Yesu anasema amani yangu nawapa. Mwanzoni amesema amani na wachieni. Alafu baadaye akawa very specific, akasema hivi, amani yangu
nawapa.
nawapa. Hivi unafikiri moyo wa Yesu unadunda dunda leo? Kuna kitu kinaudundisha moyo wa Yesu kwa pressure? Ile amani, anasema amani yangu, yani maana yake amani nilionayo mimi. Amani nilionayo mimi saa hivi. Bwana Yesu anasema amani nilionayo ninawapa. Sema amani ninapokea.
Amani ninapokea,
Amani alionayo Bwana ninapokea.
amani alionayo Bwana napokea.
Kila kinachotolewa kinapokelewa kwa maneno, si ndio?
Yes.
Bwana Yesu anasema amani yangu ninawapa. Nikukumbushe amani yake ikoje? Amani yake iko hivi. Kuna siku meli yao ilikuwa inapigwa na mawimbi. Alafu wataalamu akina Petro, kwa sababu ni wavuvi wamezoea bahari, walipoenda kumwamsha wakasema, mzee, tunakufa. Petro akikwambia tunakufa kwa sababu ya mawimbi, muamini hayo mawimbi kweli yanaua, kwa sababu he's an expert. Anasema we are dying. Kwa tungeweza kusema specialist wa hali Petro alileta conclusion kusema aina hii ya mawimbi itatuua. Katikati ya mawimbi yenye nguvu ya kuua, Bwana wako Yesu alikuwa amelala. I want you to think about that. I want you, how do you do that? Mauti iko hapo. Watu wa Mungu, Petro akisema haya maji yanaenda kutuua, you are dying. Oh. He's not kidding. You are dying. Amefanya analysis. Aina hii ya mawimbi, we are dead. In the midst of mawimbi yenye nguvu ya kuweza kuua, Bwana wako Yesu alikuwa amelala. Sema na mimi, amelala. Wewe ni nini tena kinakunyima usingizi? Tusikijadili, ni kitu cha aibu. You can't sleep. Yaani ukilala tu kidogo, unasikia moyo unageuka. You can't sleep. Bwana wako alilala katikati ya mauti. Katikati ya mauti alikuwa amelala. Sema amani ya moyo. Sema pumziko la moyo. Na I will tell you, nishafundisha hivi vitu. Mnakumbuka nilifundisha series moja inaitwa Pumziko la Imani. I did that very wrong, si ndio? Pumziko la Imani. Nikakwambia the reason Bwana alipoinuka akauambia ule upepo nyamaza, iwe shwari, ule upepo ulitii, ni kwa sababu aliuaddress akiwa na amani kwenye moyo wake, akiwa na pumziko kwenye moyo wake. Akina Petro wasingeweza kufanya chochote na ule upepo na ile dhoruba, kwa sababu ilipoanza kutokea haikutokea tu nje, iliingia kwenye mioyo yao. Dhoruba ikiuingia moyo wako, moyo wako hauwezi kuituliza hiyo dhoruba. Moyo wenye uwezo wa kutuliza dhoruba ni moyo ambao dhoruba haijauingia kuutawala. Acha yatokee ya kutokea, lakini yasiuingie moyo wako, yasiutawale moyo wako. Did you know maji yanayozamisha meli sio maji yanayoipiga kwa nje, ni maji ambayo yamefanikiwa kuingia kwa ndani. Matatizo yanayoua watu sio yanayowatokea. Kutokea hakuyafanyi ya kuue, ni kama yakikuingia kwenye moyo wako. What enters you is what can kill you. Yakataze, hayataingia kwenye moyo wako. Yakataze, hayataingia kwenye nafsi yako. Yakataze, hayataurusharusha moyo wako. Nimeweka mipaka kwenye moyo wangu. Moyo wangu unalindwa na amani ya Bwana. Hallelujah. Only what enters you can kill you. You refuse it entrance in your heart, it cannot kill you. Akina Petro wanaona mauti kwa sababu ile dhoruba imeshawaingia kwenye mioyo. Bwana amelala kwa maana ya haoni hata kama hiyo dhoruba ni issue, kwa sababu moyo wake uko kwenye pumziko. And when he came out, akasema peace be still. Maneno matatu. Sema peace be still. Sasa Biblia ya Kiswahili anasema akauamuru upepo. Biblia ya Kiswahili anasema akauamuru upepo, lakini Biblia ya Kiingereza anasema akasema peace be still. The peace that I have. He ministered the peace that he had. Amani alionayo, aliihudumu amani alionayo. Ni amani iliyokuwa ndani yake ndio ilienda kufanya yale mawimbi ya nyamazi. Do you know why? Na wewe unaweza kusema peace be still, alafu mawimbi yakakuzaba. Ni kwa sababu haipo kwenye maneno.
Adui unayemuaddress moyo wako ukiwa unadunda hivi kwa pressure, kuna nafasi sana akakukazia asiondoke. Praise the Lord. Sema amani kwenye moyo iwe shwari kuu. So unaweza ukayaamuru mambo ya nje yawe shwari kuu kama tu moyoni kuna nini? Kama hamna amani. Unaonekana unaachilia maneno ya mamlaka. Hamna mamlaka ambayo haijatokea mahali pa pumziko. Remember, maandiko yanasema alituketisha. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6, si ndio? Alituketisha pamoja naye. Na kutajia tu haya maandiko kwa sababu na vitu vingi leo, so utasoma kwa wakati wako. Anasema alitufufua pamoja naye. Tulipokufa tulikufa pamoja naye. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha. Sema akatuketisha. Now, ni wapi ambapo Bwana ameketi? Kuume kwa Mungu Baba, si ndio? So kama tuliketishwa pamoja na Kristo, maana yake tumeketishwa kuume kwa Mungu Baba. Na nilikwambia anaposema kuume kwa Mungu Baba, kuna tofauti ya kuume na kulia. Hasemi alituketisha mkono wa kulia wa Mungu Baba. Mungu hana kushoto wala hana kulia. Ni hatari sana siku ukiona kushoto na kulia ya Mungu. Wewe umeshakuwa Mungu. Yaani ukiweza kusema hii ndio kushoto ya Mungu na hii ndio kulia ya Mungu, sasa wewe Mungu umemmaliza. Mungu hana kulia wala hana kushoto. So anaposema ametuketisha kuume, anaongelea mahali pa mamlaka, mahali pa nguvu. Sema nimeketi. Sema tena nimeketi. Na wewe unajua kuketi ni kupumzika, si ndio? Maana yake tumepumzikia mahali pa mamlaka ya Mungu. Now, adui akitaka kukushinda, atataka akuondoe kwenye kiti kwanza. Hawezi kukushinda ukiwa umeketi hata siku moja. Did you hear that? Hawezi kukushinda kama bado umeketi. Atataka akuondoe. So stress anazokuletea, machangamoto, dhoruba, nini na nini, ni kwa ajili ya kutoa moyo wako mahali kwenye pumziko. Ukiondoka tu kwenye pumziko, amepata nafasi ya kushinda. But ukimaintain pumziko kwenye moyo wako, umemaintain ushindi wako. Pumziko lako ni ushindi wako kwenye kila vita. Did you hear that? Now, listen. Tumesoma Isaya 26.
Anasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea
Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea.
katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini.
Wait, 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 wait. Utamlinda ambaye moyo wake umekutegemea katika nini? Did you hear that? Anasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu. So amani fulani ambayo there is this peace ambayo Mungu anaweza kukupa. Hiyo amani inageuka kuwa ni ulinzi wako. Adui hawezi kugusa mtu ambaye ana moyo wenye pumziko ndani ya Kristo.
Amen.
Hawezi kushinda, it's not possible. Ndio maana nimekuambia ili ashinde lazima akutoe mahali pa pumziko lako. Uanze kuingia hofu, uanze kuingia uoga, uanze kuwa stressed, uanze kuongea maneno ya hofu. That is the moment anashinda. The Bible says anakulinda katika amani kamilifu. Amani yako ni usalama wako. I'm taking it slow. You have to see what I'm trying to show you. Sema nimeketishwa. Nimepumzishwa. Sema nimeketishwa. Nimepumzishwa. Utamlinda. Is it not your Bible ambayo anasema amani yake itahifadhi mioyo yenu? Is it not your Bible? Anasema na amani yake, sio ametumia maneno gani pale, sikumbuki vizuri. Itawahifadhi mioyo yenu. Find for me that scripture. Sema amani yangu ni usalama wangu. So adui akiiba amani yako, ameiba usalama wako. Amani ndio ukuta wa ulinzi. Ukivunjwa huo, chochote kitaingia. Magonjwa yataingia, umaskini utaingia, mapepo yataingia, depression zitaingia, kila kitu kitaingia. That thing ikiondoshwa, linda amani yako. Kama inahatarisha amani yako, inahatarisha maisha yako. Kama inahatarisha amani yako, inahatarisha maisha yako. Kwa sababu everything is built on that foundation of peace. Sema, I will keep my peace. Sema tena, I will keep my peace. Sema tena, I will keep my peace. Hallelujah. That scripture. What is it? Thank you. Philippians 4 verse what, sir? 7. Wafilipi 4 mstari wa 7.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Hai. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi nini? Mioyo yenu na nia zenu. Itawahifadhi, manake itawalinda. Kuna mengi atataka yawashambulie, lakini amani itawalinda. Protect your peace with your life. Did you hear what I said?
Protect your peace. Keep your peace at any cost and every cost. Keep your peace. Sema amani yangu ulinzi wangu. Sema tena amani yangu usalama wangu. Now, let's go to the book of Peter. Sura ya kwanza mstari, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4. Sema nina amani kwenye moyo wangu. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, akina dada waseme amen, na kujitia dhahabu, akina dada tena waseme amen, na kuvalia mavazi, na kanisa liseme amen. Issue hapa haongelee kujipamba kwa nje, kwa sababu mifano aliyokutolea ambayo anasema uifananie ni mifano ya watu ambao zamani za Biblia walikuwa wanajipamba. Kasome kuhusu Sara. Sara alikuwa sio mwanamke anaye hivi, nyewe mnamjua Sara? Sara akiwa na miaka 75 aliwahi kutamaniwa na mfalme. Unajua mwanamke wa miaka 75 kutamaniwa na mfalme, huyo ni mwanamke ambaye amejipackage kiasi gani? Sitaki kuendelea mimi. Wewe endelea kutokea hivyo kama upepo, ueleweki, yani unavuma tu kokote utakako. No, package yourself. Dress well. Mimi nikianza kuongea mambo simalizi. Kwa hiyo leo nataka niwe very disciplined. Sitaki kabisa kuongea hivyo vitu kabisa. Yani I want to focus. Hallelujah. But he is saying kwamba focus yako isiwe muonekano wa nje. He is not saying kwamba msijipambe, ila anasema focus yenu isiwe muonekano wa nje bali muonekano wa ndani. Sasa akiwa anaongelea habari za muonekano wa ndani, kuna quality fulani ambayo unatakiwa uwe nayo ndani yako. Iko kwenye mstari wa 3, wa 4, anasema hivi, bali kuwe utu wa moyoni. Maana yake utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu. Sema roho ya upole na utulivu. Watu wa Mungu, kuna kitu kinaitwa roho ya upole na utulivu, roho ya pumziko, roho ya rest. Anasema unaweza kuwa na hicho kitu, you should have it in you, roho ya upole na utulivu. Are you getting what I'm saying? This is a quality of hai. Akina dada, hallelujah. Kama quality zako ni hizo alafu hauna hii quality, uko mahali pabaya sana. You need this quality. Roho ya upole na utulivu. Kuna kitu kinaitwa roho ya upole na utulivu. Roho ya upole na utulivu. God can give you that. Unakuwa na moyo ambao una utulivu. A calm woman, a calm man. Watu wa Mungu, haleluya. Sema moyo wa utulivu. Nakwambia kweli, kuna watu hawana hii mambo. Moyo wa utulivu ni moyo ambao haudundi dundi hivi kila saa. Moyo huu ni moyo ambao it doesn't matter nini kinatokea, this person is composed, kana kwamba hamna kitu kinatokea. Kuna watu hapa hivi, ukimgusa kidogo tu hivi, ukimgusa tu kidogo, ukimgusa kidogo tu hivi, kesho atarudi kwambia samahani, kwa sababu ulivyomgusa kuna kitu aliongea. Yaani kuna watu kiwafanyika kitu, ukimgusa kidogo tu huku ndani vinatoka vitu ambavyo hukuwahi kudhani kama viko kwa huyo mtu. Ataongea maneno ya ajabu. Yaani kuna mdada ni msafi lakini anaweza kuchafuka ndani ya dakika. Bwana asifiwe. Sema moyo wa utulivu, roho ya utulivu. Watu wa Mungu, this thing ni roho. Umesikia anasema? Amesema ni roho. You can be caught, unaweza kushikwa na hii roho ya utulivu. Moyo wako unaweza kushikwa na hii roho ya utulivu kiasi kwamba mtu ambaye amekuja kukuprovoke ili uongee jambo ataondoka yuko very disappointed. Kwa sababu hauongei kwa sababu umekuwa provoked, unaongea kwa sababu unataka kuongea. Hawa ni watu wawili tofauti kabisa. Usiongee kwa sababu umetibuliwa. Usiongee kwa sababu umechokozwa. Ongea kwa sababu unataka kuongea. Ukiongea kwa sababu unataka kuongea, utakuwa in charge juu ya nini unaongea. Hautaongea maneno ambayo baadaye utayajutia. Ukiongea kama kureact, mara nyingi utaongea maneno ambayo baadaye utataka uyajutie. Are you getting what I'm saying? Now listen to me. He says moyo uliotulia. I began thinking, why is this important? Kwamba uwe na moyo uliotulia. Maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa sababu kutokea huko ndiko chemchem za uzima zinakotokea. Maanake maisha yanatokea kwenye moyo wako.
Maisha yanatokea kwenye moyo wako, tumbo lako. I mean, moyo wako ndio tumbo lako la uzazi. Moyo wako ndio tumbo lako la uzazi. Hatima zinazaliwa kutokea kwenye moyo. Ndio maana anasema katika vyote vya kulinda, linda moyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo ndio unaozaa hatima. Moyo ukiingia madudu, abortion zitatokea. You have to get this. Watu wengi wameabort hatima zao. Watu wengi wameharibu hatima zao kwa sababu mioyo yao iliingiwa na vitu ambavyo havikutakiwa kuingia kwenye moyo. Vitu kama kutokusamehe, maumivu yasiyoisha, mioyo ya kisasi, machungu, vina abort ile seed of greatness, mbegu ya ukuu ambayo Mungu ameipanda ndani yako. Never harbor those things kwenye moyo wako. Sema na mimi, moyo wangu ni tumbo langu la uzazi. Hatima inazaliwa kutokea kwenye moyo wangu. Mambo yote yanayotokea ya kukuumiza, lengo sio huko kukuumiza, lengo ni kuingia kwenye moyo wako na kutengeneza madhara kwenye moyo. Sio hayo maumivu unayoyaona kwa nje. Huko kuchoka, huko kusikia kukata tamaa, hivyo unavyoona sijui umechelewa, umefanya nini, hayo mambo yote hayo, lengo sio tu kukuumiza ujisikie vibaya. No. Kuna kitu kikubwa zaidi yanatafuta, yanataka yauingie moyo wako, yauchafue moyo wako, yauharibu moyo wako. The moment moyo ukiingiliwa, hatima imeingiliwa, kwa sababu hatima inazaliwa kutoka kwenye moyo wa mtu. So, unamkuta mtu ambaye kwa nje anaonekana na furaha, anacheka, anacheza. Every time kuna tabasamu kwenye uso wake. Sometimes kinachoonekana kwa nje na uhalisia wa moyo wa mtu ni vitu viwili tofauti kabisa. Watu wanajifunza kuficha maumivu yao. Watu wanajifunza kuficha disappointment zao. Unaweza ukamchukulia kama mfano wa furaha. Nataka niwe na furaha kama mtu fulani. Ukweli kabisa moyo wake haujui furaha ni kitu gani. This is a person ambaye kwenye kitanda chake machozi hayaishi. When everybody is gone, amebaki mwenyewe kwenye kitanda chake, mto wake unapokea machozi ya kutosha, crying every night. Akitokea kwa nje, amevaa makeup yake, amevaa vizuri, anaonekana vizuri, na anajua ili maisha yaendelee lazima avae tabasamu, so he puts that smile, lakini deep down ndani ya moyo wake ni mtu ambaye hana furaha hata kidogo. May God heal your heart in the name of Jesus. May the Lord heal your heart in the name of Jesus. Bwana auponye moyo wako katika jina la Yesu. Alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuganga mioyo iliyoumizwa. Kuganga mioyo iliyoumizwa ni interest ya Bwana Yesu, kuganga mioyo iliyoumizwa. Imagine hata kabla hajataja mambo mengine ambayo anakuja kufanya kwenye maisha ya watu, alionyesha interest ya kuganga mioyo iliyoumizwa kama interest ya kwanza. Who is there? Isaiah sura 60. Can 61, right? Give us that verse quickly. Mashalabo sekete. Sema nina amani kamilifu kwenye moyo wangu.
Na amani.
Sema tena nina amani kamilifu kwenye moyo wangu.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Bwana sifiwe. Kabla hajaongelea habari nyingine, anaongelea habari za kuganga waliofanya nini?
Vunjika moyo.
Waliovunjika moyo. Hey, look at me. Just as he heals people's bodies, he also heals their hearts. Kama ambavyo, you see, tunasemaga nani anauma tumbo? Nani anauma sijui kichwa? Hivyo hivyo tunataka tuite nani anauma moyo. Unamwona hapa anaposema kuganga, maana yake kutibu. Na wewe unajua ni ugonjwa ndio unaotibiwa. So kuna magonjwa mengi kwenye mioyo ya watu. Magonjwa mengi kwenye mioyo ya watu. Anasema Roho Bwana amenitia mafuta kuganga mioyo iliyofanya nini? Iliyovunjika. Anaganga mioyo iliyovunjika kwa kuipa ambacho tumeona kwenye maandiko kinaitwa amani kamilifu. Sema amani kamilifu. Bwana akupe amani kamilifu. I said Bwana akupe amani kamilifu. Do you know why sio vizuri kuendelea kulinda, kuendelea na moyo uliovunjika? Nimeshakwambia amani ya mtu ni ulinzi wa mtu. Moyo uliovunjika ni moyo ambao unaweza kuingiliwa na kitu chochote kibaya anytime. Is pastor making sense? Is pastor making sense? Katika jina la uweza la Yesu, kila moyo uliovunjika, Kila moyo ulioumizwa, pokea uponyaji wako sasa in the name of Jesus. I bring you your healing in the name of Jesus. I bring you your healing in the name of Jesus. I bring you your healing in the name of Jesus. Be healed now. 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 In the name of Jesus. The problem ya moyo ulioumizwa ni moyo ambao hauwezi kuhusiana na watu wengine vizuri. You see, hauwezi kufake. Unaweza kufake kwa kitambo maumivu ya moyo, lakini yataonekana kwenye interaction zako na watu. Angry people, kitu kidogo tu ameshakasirika. Kitu kidogo tu ambacho tunadhani ilitakiwa kuwa rahisi kusamehe, ni sisi ndo tunaodhani kwake haiwezekani kusamehe. Unajua ni kwa nini? Sio kwa sababu ya yako kakitu. Yaani yako kakitu kameenda tu kujazilizia kwenye maumivu mengi ambayo yako kwenye moyo wake wakati wote. Unamwona mtu ana overreact kwenye kitu kidogo, ame overreact, anamwadhibu mtu, anamtukana, anamistreat, na hicho kitu ambacho amefanyiwa is just a very small thing, ni kitu kidogo tu. Reaction anayoitoa sio kwa sababu ya yako kitu kadogo alikofanyiwa, ni kwa sababu ya jumla ya maumivu ambayo yametunzwa kwenye moyo wake. Ni kama yalikuwa yanatafutia mahali pa kutokea. Moyo ulioumizwa ni vigumu sana kuhusiana nao. Another problem ya watu ambao wana mioyo imeumizwa ni watu ambao wako very suspicious. Wako very suspicious. Washaumwa na nyoka, kwa hiyo kila ujani unaopepea jirani unafanana na nyoka kwao. Unafanya mistake moja tu, ashakufuta tayari kwenye ramani yake. Sometimes hata hujafanya kitu, lakini namna anavyokuangalia you have not seen people. Eh? You have not seen people. Anasema, yaani unaanza tu kufanya kitu. Ndo wale wahuni. Why? Ashakutana na wahuni kibao. Kwa siku anakutana na wewe, ukimfanyia hawezi kuamini kuna watu wanaweza kujaji smile ya mkaka. Asa, watu wa smile hizi nawajua. Kahuni. Hii smile naijua, hii smile ya Steve. I know this smile. You're judged for your smile. Why? Smile kama zako ziliwahi kumfanyia udada mambo mabaya na ana record kwenye moyo wake. Hallelujah. This is why mahusiano mengi mapya ya watu hayafanagi kazi. Sio kwa sababu walikutana na mtu mbaya, ila memory za kimeo ambacho walikuwa nacho mara ya kwanza. Memory. Mtu atakujaji kwa kitu ambacho hakutakiwa kukujaji nacho, kwa sababu hicho kitu kiliwahi kumfanya kitu kibaya mwanzoni. Praise the Lord. I said hallelujah. I said hallelujah. Have you read maandiko anasema moyo wa mtu ulioumizwa ni mgumu kuliko mji wenye kuta. Mnasikia? Au niwaoneshe hilo andiko? Let me see if I can find it. Diakanana shelebos. Vrazuligabosh katana serede. Mstari wa 18, sura ya 18 mstari wa 19 kitabu cha Mithali. Mejia kosiva 18 19 barushalalas. Neko ya tarimo sivele nos katayana.
Biblia inasema
Yekomayana sio. Tupe hiyo.
ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa nguvu.
Na mashindano ni kama mapingo ya ngome. Moyo ulioumizwa ni mgumu kuliko nini? Mji wa nguvu. Mji wa nguvu manake mji wenye ngome ambao umezungukwa na ukuta. Maana anasema hivi, moyo wa mtu ukiumizwa ni rahisi kuuteka huo mji na kuuangusha kuliko kumwingia huyo mtu. Nisikilizeni nyie. Haleluya. Moyo wa mtu ukiumizwa, kukiwa na record nyingi za maumivu kwenye moyo wa mtu, yale maumivu yanatengeneza ukuta. Ni rahisi kwenda kuangusha kuta za mji kuliko kuangusha huo ukuta ambao record ya maumivu kwenye moyo wa huyo mtu zimetengeneza. So watu wanakuwa hivi. Kuna watu hapa wanatembea na kuta ambazo sio za kawaida. Yaani mtu hivi anatembea na kuta.
Now, kila unapojaribu kumsogelea, umuoneshe love, umuoneshe kukea, unakutana na ukuta ambao sio wa kawaida. Kwa bahati mbaya hata yeye anaweza akawa hajui kama kuna kuta zimemzunguka za maumivu. Nyie mnamsikia pastor anachosema? Unfortunately anaweza asijue kwamba kuna kuta zimemzunguka za maumivu. Yeye anaona ana act natural, anahusiana na watu kama inavyopaswa, kumbe sio kama inavyopaswa, ni kama alivyoumizwa. Haleluya. So unamkuta mtu yuko kazini, kakaa na bosi wake wiki mbili, wiki tatu, anaanza kusema, you see, huyu bosi anakuelekea. Hata yule bosi wa mwanzoni alianzaga hivi hivi. Tayari moyo unakaa kwenye defense mechanism. Hauwezi kukaa vizuri na bosi wako kama unamsuspect kila wakati. Watu ambao yani hivi amekaa kimachale machale, yani hivi kila wakati ana suspicion, ana suspicion, kila wakati ana suspect, kila wakati anata. Hautakutwa hapo katika jina la Bwana. Hallelujah. Learn to trust people, learn to believe people. Sisemi tuwapokee bila kuwaweka kwenye lens na vipimo vyetu. Ila I'm saying tusiwakatae watu tu kwa sababu tunawaangalia kwa macho ya nini kilitutokea tulipokuwa na watu wengine. It is an error. Usimjaji mtu kwa experiences ambazo ulikuwa nazo zamani. Experiences zikusaidie uwe na tahadhari, lakini zisikutenge na watu. Narudia. Maumivu yakusaidie uwe na tahadhari unapohusiana na watu wengine, lakini yasikutenge na watu. Bwana asifiwe. Sema na mimi moyo uliotulia. Sema na mimi moyo uliotulia. One thing about moyo uliotulia, una mambo mawili haraka haraka. Jambo la kwanza, huu moyo wenye utulivu, moyo wenye utulivu haufanyi haraka. Isaya sura 28 mstari wa 16. Moyo wenye utulivu haukurupuki. Sio haufanyi haraka, haukurupuki. Kuna tofauti ya kufanya haraka na kukurupuka, si ndio? Isaya ngapi?
28:6.
28 mstari wa 16, quickly.
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka.
Yeye aaminie hatafanya haraka. Sema yeye aaminie hatafanya haraka. Yeye aaminie hata kurupuka. Kukurupuka ni matokeo ya kutokuamini. Haujakipima vizuri kitu, whether kinafaa au hakifai, you are in. Why? Moyo wako umeingiwa na shida. You are not at rest. When you are at rest, hatua zako zinahesabiwa. Hautoki tu, unahesabu hatua zako. Should I make this move? You are not in a pressure. I told you, nilishare a few days nikasema watu wenye imani yenye kina sana katika Mungu ni watu ambao hawakurupuki kurupuki, wana stability, wana utulivu. Ni kama maji yenye kina kirefu. Maji yenye kina kirefu hayapigagi kelele. Yaani unaweza kufikiri hayapo. Watu wanafiaga kwenye maji makubwa, maji yenye kina kirefu, kwa sababu wakienda hayafanani kama ni mengi. Why? Yako very very quiet. Maji yana kelele mahali yasipokuwa na kina kirefu. Watu wenye kina katika Mungu ni watu ambao wako very quiet. They are very bold, wako very confident. Why? Wanamjua Mungu wao. Wanajua wao na Mungu mahali pasiri wanafanya nini. Wanajua wao na Mungu wameratibu maisha yao na wameyafikisha wapi. So vitu vya nje haviwatishi. Wanajua wamekuwa wakiomba nini mahali pao pasiri, mbegu zao ambazo wamekuwa wakitoa mahali pao pasiri. Wana confidence katika nini wamekuwa wakifanya na Mungu mahali pasiri, so that kinapotokea kitu kwa nje cha kuwatisha hawaogopi. They are so rooted in Christ. Hawatikisiki. Watu ambao hawana kina katika Mungu, they are very noisy, very noisy. Hawa ndio watu ambao wanaona mapepo kwenye kila kitu hata yasipokuweko. They are so afraid kiasi kwamba hata mahali pasipokuwa na pepo yeye anaona pepo. Why? Hana kina katika mahusiano na Mungu. They are very suspicious. Hao wengine wanaonekanaga ni watu wa kiroho kabisa yani. Unamsalimia hivi anasema, kwa nini alivyonisalimia alifanya hivi? Oh. Nyie hamwajui walokole? I'm telling you kuna walokole hawana kina, my brother. Hawana kina. They are very shallow. Kuna mtu hata ungemsalimia ukiwa unaongea kabisa unasema ufe, atakuangalia atacheka. Me die. May you take my place in the name of Jesus. People that are not afraid. You see, ukikutana na watu wana kelele, pia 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 yeah, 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 yeah. Hawana kina. Waoga ndo wanaongea sana. Waoga. Mtu yeyote muoga mara nyingi ana makelele. Bwana asifiwe.
Ambia rafiki yako punguza kelele. Ni dalili za uoga. Why is it that mtu mwenye mamlaka akitokea mbele ya pepo, pepo linaanza kupiga kelele? Hatutoki, hatutoki, hatutoki. Tunakujua. Sijui nani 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 nani. We, sijui. Why? Hilo pepo linaogopa. Linajua saa yake ya kutoka imefika. Linajua vizuri. Lakini hayo makelele yote ni kwa ajili ya kukuconvince wewe kufikiri kwamba hautaweza kulitoa. Kwa kelele ni defense mechanism ya kipepo. Samahani, sikukusudia kuongea hilo neno. Praise the Lord. You're so noisy. Sasa nikisema kelele, sio tu kelele za maneno, hata kelele za matendo yani. Yaani kuna watu hawako calm, hawana utulivu, they are very noisy kwenye maneno, kwenye matendo yao. Yani wana vitu vitu vingi. They are so afraid. Yaani anataka kuprove kwamba ana uhakika na safari yake kwa kuwa na noise nyingi. Watu wa Mungu Bwana asifiwe. Watu wa Mungu Bwana asifiwe. Watu wa Mungu Bwana asifiwe. Kuna watu hadi maombi yao ni reaction ya fear yao. Hivyo unaona amefunga, ameanza mfungo wa safari 5. Sio imani iliyompeleka kufunga, ni hofu. Kuna kakitu amesuspect, hata kanaweza kuwa hakapo, ila kametosha kabisa kumpeleka kwenye mfungo wa siku 5. Whoever is rising against me, there is no one rising against you. It's a 5 days of prayer for nothing. Sema rooted in Christ. Sema tena rooted in Christ. Kill me. How? Kill me. Kill me. Hi. You want to try to kill me? Can you even do that? Yani the very idea kwamba umeweza kupata hiyo idea is a scary thing. You want to kill me? You want to kill me? Sema rooted in Christ. Sema rooted in Christ. Maandiko yanasema bali wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari, nao watatenda mambo makuu. Wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari, watakuwa hodari. Why? Wako rooted kwenye mahusiano na Mungu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Wenye moyo wa utulivu hawafanyi haraka. Hawafanyi haraka kuingia kwenye kila mlango kwa sababu umewafungukia mbele yao, kwa sababu wanajua sio kila mlango ni mlango ambao Mungu ameufungua. Kama Mungu anasema hivi, Bwana Yesu ana sifa mbili. Anatajwa kuwa ni mwenye kufunga na mwenye kufungua milango. Sasa kama kuna milango ambayo Bwana anatakiwa kuifunga, maana yake aliyeifungua ni nani? Maana yake aliyeifungua ni adui. So sio kila mlango uliofunguliwa mbele yako unatakiwa kuingia. Milango mingine inatakiwa kufungwa. Are you hearing what I'm saying? Watu wa Mungu, hata gerezani kuna mlango. Hata gerezani kuna mlango. Kama wewe kila mlango ukikufungulia unaingia, you find yourself in places hukufikiri kwamba unatakiwa kuwa hapo. Hata gereza lina mlango. Kama unaingia kila mlango utajikuta umeingia hata kwenye magereza ambayo kutoka itakuwa ni kazi sana. Kuna fursa zinafanana na fursa, lakini ni mitego ya adui mikubwa sana. You will not be tempted in the name of Jesus. I said hallelujah. Kwamba you have waited for Mr. Right, it doesn't mean you should fall for anyone. Nisikizeni watu wa Mungu, nisikizeni watu wa Mungu. Umesubiri muda mrefu sana kupata mtu sahihi wa kuingia naye kwenye ndoa. Umesubiri muda mrefu sana. Chances za kuharibu mwishoni ni kubwa kuliko kawaida. Unisikize. Unisikize. Watu ambao wamesubiri sana kitu chao, nafasi, uwezekano wao kuharibu au kushindwa mwishoni ni mkubwa sana. Why? Kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda ndo ambavyo wanazidi kuchoka, na nyakati za kuchoka mtu anaweza akafanya maamuzi hata ambayo yatamkosti maisha yake, ambayo angekuwa katika soundness yake asingeyafanya. Hii ndo hatari ya kusubiri kitu kwa muda mrefu sana. Wengi wanasubiri alafu mwisho wa siku anaingia kwenye tatizo kubwa kuliko ambalo alikuwa anajiepusha nalo muda wote huo. Huyu mtu ambaye anasubiri mtu wake kutoka kwa Bwana, sio kwamba hajakutana na watu hapo katikati, ila kumekuwa na ushuhuda ndani ya moyo wake kwamba these people are not the ones. Hakuna mtu sahihi kati yao. He knows it. Kumekuwa na witness ndani yake. So sio kwamba hajakutana na watu, amesubiri kwa sababu somehow anaamini kwamba waliokuja hawakuwa watu sahihi. Ila ndo bahati mbaya sasa, katika kusubiri kwake, dakika za mwisho kabisa anakuja kuangukia kwenye tatizo kubwa kuliko haya aliyoyaepuka hapa katikati. Why? Alisubiri sana kiasi kwamba kadri anavyozidi kusubiri, judgment yake inazidi kupungua, imani yake inazidi kupungua, and akaangukia kwenye kitu ambacho sio sahihi. Si Mungu akuepushe lisio fungu lako katika jina la Bwana. Hallelujah. You don't wait and fall into a trouble mwishoni. No. Hata gereza lina milango.
Usiingie tu kwa sababu mlango unaonekana umekufungukia. No, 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 no. Fanya kama ulivyokuwa unafanya zamani. Endelea kupima hiyo milango. Keep doing it. Endelea kupima, endelea kupima. Huu mlango ni wa kuingia au sio wa kuingia? How not possible. Atatokea. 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 Especially kama unaamini kwamba hatua zako alikuwa anaziongoza ni yeye. Hawezi kukuongoza all that long alafu mwishoni kudisappoint. It's not possible. Have faith in God. Are you hearing what I'm saying? Have faith in God. Don't lose it at the end. Don't lose it at the end. Usipoteze dakika za mwisho. Keep your faith. Keep you clean. Kwa sababu umana wa kusubiri kwako utakuwa ni nini kama utaharibu mwishoni? The wait was for nothing. Mtu ametunza standard zake za kutembea na Mungu. Kuna madili yalitokea hapo katikati yakawa yanamwita, ila alivyoyapima akaona siwezi kupita njia hii hata kama nahitaji hela. Kadri alivyozidi kusubiri na mafanikio yanaonekana hayatokei, dakika za mwisho akiwa amekaribia kabisa kupata mpenyo wake wa kiungu, dakika za mwisho ukaonekana umefunguka mlango ambao hata sio mlango. Akasema kwa kweli nimemngoja Bwana muda mrefu sana. Akaingia. Just like that. You have waited for long, then unakuja unaharibu mwishoni. Mungu aliyekusaidia kusubiri mwanzo akusaidie kuendelea kusubiri. Akusaidie kuendelea kusubiri. He will not disappoint you. Are you hearing what I'm saying? Niamini mimi mtumishi wa Bwana juu ya maisha yako ninakwambia he will not disappoint you. He will not disappoint you. You have waited for long. Keep waiting. Now, let's talk. Hivi unafikiri una safari ndefu ya kusubiri mbele yako kama ambavyo umekuwa nayo ya kusubiri nyuma yako? No. Hata tu hesabu za kawaida zinatakiwa zikwambie umetembea umbali mrefu sana, you're almost there. Sema katika jina la Yesu, I will not give up. Sema, I will not give up. I will not give up. I will maintain my composure. I will maintain my stand in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hautaharibia mwishoni. No, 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 no. Hautaharibia mwishoni. Hautaharibia mwishoni. Tukiwa kwenye hilo jambo, ngoja nikukumbushe, moja kati ya vitu vinawafanya watu wawe stressed ni time. Siyajui mambo mengi yanayoweza kustress mioyo ya watu kama muda. When you think umechelewa, na sio tu kufikiri kwamba umechelewa, no, kuna vitu vinakuambia umechelewa. Umri unakwambia umechelewa, watu wanakwambia umechelewa. Ni kama kuna deadline. It is very easy kuwa depressed kwa sababu ya time. Muda unapoonekana umekutupa mkono, ni rahisi sana kuwa depressed. Let me tell you something. You see, my brothers and my sisters, is it true kwamba umechelewa? Maybe it is true. Lakini sio hofu itakayoongeza muda. Yaani hofu haitabadilisha fact kwamba umechelewa. We, niangalieni huku. Mnamsikia mchungaji anavyosema? Is it true kwamba umechelewa? Maybe it is. Ni kweli umechelewa na kila kitu kinaonyesha umechelewa. Sasa kuhofu, msongo wa mawazo, depression, stress, sio hivyo vitakavyofanya usiwe umechelewa. Yaani havitaondoa fact kwamba umechelewa. Sasa itakuwaje? Hicho kinachoendelea hakitarefusha muda. Yaani hakita undo fact kwamba umechelewa. Maandiko yanasema hivi, kila jambo lina wakati wake. Maana kila wakati una jambo lake. Nisikize, umetoka huko ulikotoka, umesubiri kwa muda mrefu mpaka umefikia point hii. Kila wakati una jambo lake. Anasema kila jambo lina wakati wake, si ndio? Maana kila wakati pia una jambo lake. Hii point ya mwisho hii ya kusubiri kwako, ambayo umetoka na kusubiri huko kote, umefikia hii point. Hii point ina jambo lake la wewe kuendelea kufanya, lakini hautaweza kulifanya vizuri kama msongo wa mawazo ukiingia kwenye moyo wako, kama depression ikiingia kwenye moyo wako, kama stress zikiingia kwenye moyo wako, kama hofu ikiingia kwenye moyo wako. Hofu ikiingia kwenye moyo wako inakuja kukuharibia hizo dakika zako za mwisho, ushindwe kuzitumia kwa ambacho ulipaswa kuzitumia nazo. Mmeelewa nyinyi watu wa Mungu? Mmeelewa? Ile dakika yako ya mwisho, ile dakika kuna kitu ulipaswa kufanya, kuna kitu unaweza ukafanya ambacho kikasababisha kusubiri kwako kusiwe kwa bure, lakini unaweza ukakifanya tu kama moyo wako una pumziko. What is it that you can do dakika zako za mwisho? For example, what is it that you can do dakika zako za mwisho? Dakika zako za mwisho, dakika zako za mwisho. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. You understand kwamba sometimes kwa sababu anazozijua Mungu, anaweza kuacha kabisa akina Shadrach wakafungwa kamba, wakachukuliwa mpaka wanapelekwa kwenye tanuru la moto, mpaka wakaingizwa kwenye moto, alafu ndo akatokea kuwasaidia. Kama ameweza kuwasaidia walivyoingia kwenye moto, maanake angeweza kuwasaidia kabla hawajapelekwa kwenye moto, lakini alichagua kuwasaidia walipoingia kwenye moto.
Na the reason moto haukuweza kuwateketeza ni kwa sababu waliingia kwenye ule moto wakiwa wana amani katika mioyo yao, kwa sababu walisema hivi, Mungu tunayemtumikia atatuokoa. Hata asipotuokoa, we will not change our minds. You see, hawa ni watu ambao walikuwa wamesettle kwenye mioyo yao kwamba kinachotokea kwa nje hakita affect imani yao na amani yao ya moyo. That is why walipoangushiwa kwenye moto, moto ulijua. Remember nimewaambia, ni moyo tu usiokuwa na amani ndio ambao unaweza ukadhuliwa. Moyo wenye pumziko hauwezi kudhuliwa. Moto ulijua kuwaacha hawa watu. Why? Why? There was this assurance kwenye mioyo yao. The God that we serve will not disappoint us. There is a thing you should be doing dakika zile za mwisho, lakini hauwezi kufanya kama moyo wako umeshaingiwa matatizo, umeshaingiwa hofu. Maintain your heart, watu wa Mungu, linda moyo wako. Are you hearing what I'm saying? Linda moyo wako. You are very close. Linda moyo wako. Time will not frustrate you. Mungu hautumikii muda, muda unamtumikia Mungu. Muda ni mtumishi mikononi mwa Mungu. Anaweza kufanya nao vovote anavyotaka, kugeuza ukufeve. He will do that for you in the name of Jesus. Hallelujah. I said hallelujah. He's not limited to time. Sema nitasubiri tena kwa furaha. Nitasubiri tena kwa furaha. Let me show you a scripture. Let me tell you something. Let me give you a secret. Mahubiri yangu leo yanatoroka notes zangu tangu nimeanza. So hivi I'm freelancing. Yaani hapa ni freelancer unavyoniona hivi. Naenda kadri Bwana anavyoniambia. Let me show you a beautiful scripture. A very beautiful scripture. Mstari wa 11.
Biblia inasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri
Biblia inasema. Now wait, anawaombea, haya ni maombi anawaombea. Mkiwezeshwa kwa uwezo wote.
ya nguvu ya utukufu wake.
Hey, everybody ambaye kuna kitu nangoja kutoka kwa Bwana, please open that by that verse. Kuna kitu natakiwa kuongezea ambacho watu wengi wanaomsubiri Bwana hawana na wewe unakihitaji. Na hiyo ndio tafsiri sahihi ya kumsubiri Bwana. Sema I will wait undistracted. I will wait undistracted. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa ngapi? 11. Aha.
Mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha.
Mpate kuwa na nini?
Na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha.
Uvumilivu pamoja na nini?
Na furaha.
Uvumilivu pamoja na nini kanisa? Uvumilivu pamoja na nini? Mpate kuwa na saburi ya kila namna, alafu mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. That is what is missing. Watu wengi wana uvumilivu lakini hauna furaha ndani yake. Wana uvumilivu ila wakati mwingine unachanganyikana na manunguniko. Wana uvumilivu ila wakati mwingine unachanganyikana na confusion. Anasema uvumilivu pamoja. Haya maneno ni kama vile hayawezi kukaa vizuri pamoja, kwa sababu kama unavumilia maana yake unavumilia kitu kisichokufurahisha. Hatuvumiliagi kitu kinachotufurahisha, si ndio? Mengi tunayoyavumilia ni yasiyotufurahisha, lakini maandiko yanasema hivi, unaweza kuwa na uvumilivu pamoja na furaha. You have to get this. Kama unamngoja Bwana, please get this one. Issue sio tu kuvumilia, issue sio tu kusubiri, ni kusubiri, ni kuvumilia huku moyoni mwako kukiwa na nini? Na furaha. This is important. Watu wengi ukisikia wanasema tunamngoja Bwana, wana manunguniko. Yaani kwa kweli tutafanyaje sasa? Tunamsubiri tu Bwana. Haleluya. Uvumilivu pamoja na nini watu wa Mungu? Na moja kati ya I know sio kitu rahisi, nafahamu. Yaani sio kwamba naishi mbinguni, naishi hapa duniani. Haleluya. I myself kuna mambo ninayasubiri, so ninajua temptation ya kusubiri ukaingiwa na uchungu. I know, siishi mbinguni, niko duniani. Lakini maandiko yanatuonesha kuna uwezekano wa kusubiri ukiwa na moyo wa furaha. Watu wa Mungu, kumbuka alikuwa anawaombea, anasema mkiwezeshwa. Mkiwezeshwa. So naturally haiwezekani, ila mkiwezeshwa inawezekana. Oh, hallelujah. Kwa kawaida haiwezekani. No, kila mtu akikuangalia anaona sababu za kwa nini uwe na huzuni. Yaani watu wa Mungu, kuna hali unaipitia hata ukiingiwa na huzuni na kukata tamaa, tutakuelewa kwa sababu wewe nawe ni mwanadamu.
Tunajua jinsi ambavyo inaumiza, jinsi ambavyo ina cost. Lakini mtu wa Mungu, hiyo ni level ya chini. Kuna level nyingine katika Kristo. Anasema ukiwezeshwa, kama ukiwezeshwa inawezekana ukawa na uvumilivu pamoja na furaha. Oh. Uvumilivu usiokuwa na manunguniko, uvumilivu usiokuwa na majuto, uvumilivu usiokuwa na masikitiko ndani yake, ni uvumilivu wenye furaha. Watu wa Mungu wanashindwa kuelewa umelingoja jambo hilo kwa muda mrefu, lakini kwenye uso wako kuna furaha, kwenye maneno yako kuna matumaini, haujaingiwa na hofu, you are still happy. Bado unamtumikia Bwana, bado unamtumikia Bwana, bado unatembea naye, bado unamfuata. What is happening kwa huyu mtu? Umekuwa ni fumbo mbele zao. Why? Umepokea uwezesho ambao sio wa kibinadamu, umepokea uwezesho wa kiungu. We can believe tukiwa na furaha, we can believe tukiwa na shangwe, we can believe tukiwa na matukuzo. Oh, watu wa Mungu, tunaitwa wana wa Ibrahimu, na baba yetu Ibrahimu alisubiri pamoja na furaha, kwa sababu kwenye Waebrania Warumi 4:17 anasema hakuwa dhaifu wa imani, lakini siku za kungoja kwake, siku za kusubiri kwake, alimtukuza Bwana. Alimtukuza Bwana kabla Isaka hajazaliwa. Alimtukuza Bwana kabla ahadi haijatokea. Hakuwa na manunguniko kwenye kinywa chake, kulikuwa na ibada kwenye kinywa chake, kulikuwa na sifa kwenye kinywa chake. Wanaomsifu Bwana waseme haleluya. Wanaojua yeye ni Bwana waseme haleluya. Wanaojua yeye bado ni Mungu waseme haleluya. Ambao imani zao hazijaingiliwa waseme haleluya. Wanaoamini hata wa disappoint waseme haleluya. We know haleluya. Akaenda akimtukuza Bwana. Anasema hakuwa dhaifu wa imani, akaenda akimtukuza Bwana. Maanake imani yako inapokuwa sio dhaifu, wakati wa kusubiri kwako unamtukuza. Unamtukuza Bwana. Haleluya. Unamtukuza Bwana. Naweza nisielewe kwa nini mambo haya yamechukua muda. Naweza nisielewe kwa nini mpenyo huu umechelewa, lakini katikati ya haya mambo yote, I will praise your name. I will lift your name. I will call you faithful. Nitakuita bado wa kuaminiwa. Nitakuita bado wa kutegemewa. Katikati ya giza langu nitaendelea kusubiri. Katikati ya giza langu nitaendelea kukusifu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mwambie wewe ni Baba, wewe ni Baba. Ninakuamini hata sahihi. Ninakuamini hata sahihi. Bado sijaingiwa na mashaka. Oh, wewe ni Bwana. Hata kama moyo wangu uliingiwa na mashaka, ninarudi kwenye kukusifu, ninarudi kwenye kukuadhimisha, ninarudi kwenye kukutukuza. Receive the glory.
Oh, yes.
Worship him. Mwambie wewe ni Bwana. Mwambie wewe ni Bwana. Mwambie wewe ni Bwana. Bado sijakata tamaa. Sitaacha kuamini. I still believe. I still believe. I still believe.
Yes.
Yakata paresokota.
Ayarabo.
Yakatobreketeke peliga bagada. Ligo paruske peleko patapa. Lakata pate sekete.
Makoria rabo shekerebos.
Hakuna ibada inayopendeza moyo wa Mungu kama ibada inayotolewa nyakati za huzuni, nyakati za mambo magumu.
Oya rabo sheketebos. Rakorebos yarabakoria rabos.
Katikati ya haya nitakusifu, katikati ya haya ninakuabudu, katikati ya haya ninakuita Baba, katikati ya haya ninakuita mwaminifu, katikati ya haya ninakuita wa kutegemewa.
Makoria rabo seketebos. Rakoria raba sheketebos.
You are still God and I choose to believe you. You are still God and I will not abandon my faith.
Rabosa riaboshe kemakana
Shakata paye lekoparumantekerebo shakata yakore preketene mosagida li alo preketene mosa ligo paruska palena lekoya takaya bare
Koria rabos. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema Yesu.
imakana rabosa riama yekera bosi amakana rabosheke
Mwema.
yamane kutobarabaya badabaya.
yebara.
Fananishi.
Hallelujah. Please be seated. So he says, msiutupe ujasiri wenu. Msiutupe ujasiri wenu. Why? Kwa sababu una thawabu kuu. The reason anakuambia usiutupe ni kwa sababu kuna possibility ukautupa. Ameona kuna possibility unaweza ukautupa. Pressure inakuwa ni kubwa, jaribu linakuwa ni zito, anasema there is a possibility ukautupa, ila anasema usiutupe ujasiri wenu. Ulivyoanza kuamini, endelea kuamini. Why? Kwa sababu ujasiri wako una thawabu. You getting what I'm saying?
Are you hearing what I'm saying?
Amen.
Usitupe ujasiri wako, keep waiting. Now, I want to show you the last thing ambayo it is important to you. Just one more thing. I was showing you sifa za moyo wenye utulivu, nikasema moyo wenye utulivu haufanyi haraka. Is that correct? Moyo wenye utulivu hauongei lugha za kutokuamini. That is what I want you to see. Moyo wenye utulivu, moyo wenye imani hauongei lugha za kutokuamini. Mathayo sura ya 6 mstari wa 31. Nitakusomea. Mathayo sura ya 6 mstari wa 31. Anasema hivi. Hallelujah. Sema nina utulivu wa moyo. Sema tena nina utulivu wa moyo. Sema tena nina utulivu wa moyo. You know, this is our life. Tunaishi maisha ambayo ni kama ni mysterious kwa watu wengine. They can't understand how can we be happy katikati haya mambo yote. No, we are not happy. We are joyful. And there is a big difference. Happy. What is happy? We are not happy. Happy ni jina la mtu. We are not happy. We are what? We are joyful. There is a difference between happiness and joy. Happiness ni happenings. Ni furaha inayotokana na happenings. If it happens well, you're happy. But the reason we can be happy, hata inapokuwa haija happen well, ni kwa sababu we have joy. Anasema joy in the Holy Ghost. Joy in the Holy Ghost. Ni sisi tu tulio ndani yake ndio tunaweza kuwa nayo. Na namna mojawapo ya kuistia hiyo joy. We are depressed. Sometimes tunakuwa na temptation ya kuwa depressed until we started speaking in tongues. You charge your spirit. Unaicharge roho yako na kuingizia furaha ya kiungu. Unapoanza kunena kwa lugha, moyo wako ulikuwa umeinama, moyo wako ulikuwa chini, you don't know what haujui hatua ya pili ya kuchukua. Mambo ni mazito. Na ulipoanza kuomba ulijitahidi tu kwa kweli, hata moto wenyewe wa kuomba haukuweko. Ukaanza kusema bado ninakuamini, najua hautaniangusha, najua utatokea, najua utanisaidia. Ukiwa katikati hapo, kuna lugha mpya ikaingia, inaitwa kunena kwa lugha. Badala ya kumwambia ninakuamini, ukaanza lekopayatabaya lekoparagada. Na ulipoanza ulianza moyo wako ukiwa chini, lakini kadri ulivyoendelea, moyo wako ukacharge, moyo wako ukacharge, ule usimba ndani yako ukainuka, ule ujasiri wa kiungu ndani yako ukainuka, ukaanza kuroa lekoparakatade lekopreketepelizo lakatupreketemendagada sukatabeda. Na unapoendelea macho yako yanaona kwamba hilo jambo kumbe halitakuua, hilo jambo kumbe halitakumaliza, hilo jambo halina nguvu kama ulivyodhani. Watu wa Mungu, we charge our spirits when we speak in tongues. We charge our spirit. We build our spirits. We build our spirits. We build our spirits. Moyo wako ukikulemea, mtu wa Mungu, inua mikono yako, sema laboselekapata ligo braande boruska patade. Kwenye ulimwengu wa Mungu hawajui lugha ya kukata tamaa. So unapoanza kuongea lugha inayotoka huko, hauongei kukata tamaa, unaongea lugha inayoinua moyo wako. So we know a technique. These are mysteries, watu wa Mungu. Hizi ni siri za ufalme.
Amen.
Hizi ni ndio maana tunaweza kuwa na furaha mahali ambapo wana wa dunia hawawezi kuwa na furaha. These are mysteries. These are kingdom mysteries. Alujia kabando. Ai katoze vela. Akuta brakina mangada. Ulioonekana kama ni mlima, unashangaa, unaangalia tena haupo. Speaking tongues kuelekea huo mlima. Speak. So una tatizo? Liweke hapo. Kaa namna hii. Ekumata tapreshete. Ekumukodenga dochikata. You're doing that na unaiacha roho yako iendelee kusafiri kwenye maandiko, kwenye neno la Bwana, kwenye ahadi ya Bwana. Lekukukubunga tadia kadashkede. Lekomangi takutadishka bada. Atuzia kada. You continue like that. Hilo jambo linapoteza weight kwenye moyo wako. It is gone. Inaitwa joy in the Holy Ghost. Na hii ni lugha of the Holy Ghost. Joy in the Holy Ghost. Joy in the Holy Ghost. Joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Joy in the Holy Ghost. Hallelujah. That is the kingdom of God. Anasema the peace that surpasses all understanding.
Hauwezi kuicalculate hii amani kwa sababu calculations zinaonyesha tulitakiwa tuwe na huzuni lakini tuna furaha. It surpasses all understanding. Praise the Lord. I said praise the Lord. I said praise the Lord. Sema I am joyful 24/7. Joy in the Holy Ghost.
Yes.
I said joy in the Holy Ghost. Joy in the Holy Ghost. Mathayo 6 mstari wa 31 anasema hivi. If you're there, fungua. If you're there, tusome kwa pamoja. Mathayo 6:31. 2 3 twende. Msisumbuke basi.
Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini?
Naomba tusome tena. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini?
Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Aha. Au tuvae nini? Aha.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Baba anajua kwamba mnahitaji.
Hayo yote.
Mstari unaofuata.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Haleluya.
Mstari unaofuata.
Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
There is so much to say there. Then kuna mistari mingine hapo anasema hivi, kwa nini uwe na pressure kuhusu mavazi? Anasema mwili sio bora kuliko mavazi. Unaelewa maana yake? Yaani maana yake hivi, unakuwa na stress kuhusu uvae nini. Anajaribu kusema hivi, mwili ni bora kuliko mavazi. Yaani maana yake hivi, kama Mungu ameweza kukupa mwili, ataachaje kukupa mavazi? Alafu anasema hivi, maisha ni zaidi ya chakula. Usiwaze. Ni mstari wa ngapi? Nisomee wa mstari 25.
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini.
Msisumbukie, sema msisumbukie. Ni marufuku kusumbuka.
Msisumbukie. Amen. Wala miili yenu, mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Now, wait. Anasema msisumbukie maisha yenu. Hasemi msifanye kazi. Hasemi msiwe na bidii. Kuweni na bidii, lakini bidii yenye pumziko.
Amen.
Kwa sababu ametoka kutolea mifano ya ndege wa angani ambao hawalimi wala hawavuni, lakini Bwana anawalisha. Anaongelea maua ya kondeni, Bwana anayavisha na yanapendeza kuliko Mfalme Suleiman alivyopendeza. So what is the difference? Tofauti ni kwamba ndege chakula anachokula haletewi, anaenda kukitafuta. So hafundishi kwamba tusifanye kazi. Hasemi tutulie kama ndege, kwa sababu ndege hawaletei chakula, wanaenda wanatafuta. Tofauti ya ndege na watu wengi ni kwamba ndege haendi kutafuta chakula akiwa na stress. Kute ndege amekaa na ndege mwenzake anasema, tutatoboa leo kweli mwanangu? Tutapata kitu leo mwanangu? Hali ni tata. No, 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 no. Kukikucha utamsikia tu kwii. Na kwa mujibu wa maandiko hiyo ni sifa kwa Bwana. Yaani anavyojikunguta vile sifa zinatoka kwa Bwana. Alafu anatoka mtaa, kwa mujibu wa maandiko hawazi nitakula nini, nitavaa nini. So when he says msisumbukie maisha, hasemi msifanye kazi. Anasema hivyo, mnapokuwa kwenye bidii zenu za kutafuta. Actually anafundisha kuhusu bidii kabisa. Kwa sababu ndege, mtu wa Mungu, ndege anawinda. Ndege ni hunter, anafanya kila anachojua kufanya ili apate chakula. So anasema tufanye kazi, lakini tusifanye kazi tukiwa na stress kwenye mioyo. Nitapata kweli? Hivi nitaweza kweli kufanikisha lile jambo mwaka huu? Hivi nitaweza kweli kujenga? Hivi no, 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 no. He's saying don't do that. Why? Anasema hivi, ukiwa na pressure kuhusu kesho, pressure yako haitaondoa matatizo ya kesho. Ukiwa na hofu kuhusu kesho, hofu yako haitaondoa matatizo kuhusu kesho. Ukifika kesho utayakuta, na bahati mbaya kwa sababu umeingia kesho yako ukiwa na hofu, yatakuweza. At least have faith. So he says, kwa nini uwe na hofu kuhusu mavazi wakati Mungu amekupa mwili? Kama ameweza kukupa mwili, inatakiwa ikuambie bila yeye kusema. Anasema mwili, yani Mungu tu amekupa mwili, ni message kwamba sitakunyima nguo. Alafu anasema hivi, maisha sio zaidi ya chakula. Kwa nini uhofie chakula wakati amekupa maisha? Kwa sababu kati ya kigumu kati ya kukupa maisha na kukupa chakula, kigumu ni kukupa maisha. Sasa kama amekupa maisha ambayo ni ngumu kuliko kukupa chakula, kuna kitu inatakiwa ikwambie. Inatakiwa ikwambie kwamba kama uko hai, maadamu uko hai, kuna chakula kwa ajili yako. Akasema utupe leo chakula chetu cha kila siku. Are you seeing that? So kuna chakula cha kila siku. Kuna chakula cha kila siku. You shouldn't be afraid. Anasema msisumbukie maisha, sio msifanye kazi. Fanyeni lakini msisumbuke. Don't be stressful.
Oh, sijui itakuwaje. Na. Sasa sikia, ndo mstari sasa wa 31, kitu ambacho nataka nikuoneshe. Anasema hivi, msisumbuke basi. Alafu neno linalofuata, msisumbuke basi mkisema, msisumbuke basi tule nini, tuvae nini. Listen, listen. Msisumbuke basi mkisema. Kumbe masumbufu yanapoingia kwenye moyo wa mtu yanatakaga yampe lugha. Msisumbuke basi mkisema. Hasemi msisumbuke basi mkiwaza. Kuwaza ni mbaya, lakini sio mbaya kama kusema. Msisumbuke basi mkisema. Masumbufu yanalenga kuja kukupa lugha. Uanze kusema hivi, huu ugonjwa unaweza ukaniua, haya maisha hatutatoboa. Masumbufu yanalenga kukupa lugha. Anasema hivi, bila kujali shida zimetokea kiasi gani, msisumbuke na msiwe na lugha ya masumbufu. Msianze kuongea lugha ya masumbufu. Wakristo wengi wanaongea lugha ya masumbufu, wanaongea lugha ya masumbufu. Na maandiko yanasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. So masumbufu yanakuja, yanakupa lugha. Ukiongea hiyo lugha inakuwa ni mtego, unakushika milele. Sikia mtu wa Mungu, hakuna tatizo la kudumu mpaka utakapoliita kuwa ni tatizo lako la kudumu. Hakuna tatizo lenye uwezo wa kukuua mpaka utakapolitaja hivyo kwamba litakuua. Unachokisema unakihalalisha kubaki kwenye maisha yako. Kwa sababu last time I checked, anasema jaribu halitawapata ambalo halina mlango wa kutokea. So linapokuja linakujaga na mlango. Hakuna jaribu linakuja ambalo haliji na mlango. Wewe unaacha kuangalia mlango, unaliangalia jaribu. Kumbe ulitakiwa uanze kuongelea habari za mlango wa kutoka kwenye hilo jaribu, sio kuliongelea jaribu. Msisumbuke basi mkisema, msisumbuke basi mkisema, msihofu basi mkisema, msisumbuke mkisema. No, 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 msisumbuke mkisema. Are you getting what I'm saying? Are you getting what I'm saying? Haijalishi masumbufu yanakuja kiasi gani, usiyaseme. Usijiite wewe ni mwenye bahati mbaya. Usijiite hautafanikiwa. Usijiite umechelewa. Hayo masumbufu yasikupe lugha, kwa sababu ukiyaongea umeyajustify. What are you going to do? Hey, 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 what are you going to do? This is what you're going to do. Bwana asifiwe. Utaongea habari za mlango wa kutokea, sio habari za jaribu. Nijapopita katika maji mengi, sitagharikishwa. Sitagharikishwa, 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 sitafia hapa, sitaangukia hapa, sitakwamia hapa, na huu sio mwisho wangu. Greater is he that is in me than he that is in the world. Aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko ulimwenguni. That is your confession. That is your confession. Anasema holding unto the confession of your faith. You hold unto the confession of your faith. Hold unto it, the confession of your faith. Msisumbuke mkisema. Aminini mkisema. Msisumbuke mkisema. Aminini mkisema. Nampenda mwandishi wa kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari 21 alisema hivi, hatutasoma kwa sababu ya wakati. Alisema hivi, nyie kuna watu. Haleluya. Waamuzi 5:21. Ndo sasa unamkuta Daudi anasema hivi, nafsi yangu kwa nini kuinama chini? Why? Kwa nini? Now listen, mpaka nafsi yake inainama chini manake kuna kitu kilitokea na kikajustify kabisa nafsi yake kuinama. Ila yeye anaigeuka nafsi yake. So why? Why are you doing that? Why? Sisi tunainama chini. Why? Anasema mtumainie tena Bwana. Hallelujah. Listen, anasema hivi, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Waamuzi 5:21 anasema hivi, nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. Are you there? Anasemaje?
E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu.
Roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Oya wazee, angalieni, kuna watu waliishi maisha. He is speaking to himself. Anaongea na yeye mwenyewe. Anasema roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Unaelewa maana yake? Maana yake ni kama roho yake imeanza kulegamaa hivi, ni kama imeanza kulemewa, ni kama imeanza kurudi nyuma. Alafu angalia maneno ya kinywa chake. Haongei masumbufu, anasema hivi, roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Hatuishii hapa, Bwana hajamalizana na sisi. Huu sio mwisho wetu, kuna kesho bora kuliko leo. Ametuandikia ya utukufu kuliko leo. E nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. E nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. Maana nimeona kesho ya mwenye haki ni bora kuliko leo. Maana njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ambayo inazidi kung'aa na kung'aa mpaka mchana mkamilifu. E nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. E nafsi yangu usikutwe katika malaumu. E nafsi yangu usikutwe katika malalamiko. E nafsi yangu usikutwe katika kuzimia. E nafsi yangu usikutwe katika kuvunjika moyo.
E nafsi yangu, huu sio mwisho wako. Nimetizama nikaona kesho yako ni bora kuliko leo, yajayo ni bora kuliko yaliyopita, aliyokuandikia ni bora kuliko yaliyotokea. E nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu. E nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu. Unajisemesha haya maneno asubuhi, unajisemesha haya maneno mchana, unajisemesha haya maneno jioni, unayasemesha unapoenda kulala. Unaiambia nafsi yako usizimie njiani, usifie hapa. Bado tuna safari ndefu, bado tuna njia ndefu, bado tuna mengi aliyotuandikia Bwana. Sema, e nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu, na huu sio mwisho wako. Kesho yako ni bora kuliko leo. Na yajua mawazo anayoniwazia ni mawazo ya amani, wala sio ya mabaya, kunipa tumaini siku zangu za mwisho.
Mabaya, matumaini.
E nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu.
Nafsi endelea mbele,
E moyo wangu, endelea mbele kwa nguvu.
Moyo wangu, endelea mbele kwa nguvu.
E akili yangu,
E akili yangu,
akili yangu
endelea mbele kwa nguvu.
endelea
endelea mbele.
Sema, hatukati tamaa leo, hatuishiwi nguvu leo, hatuzimii leo, hatuzimii leo, hatuzimii leo.
mbele kwa nguvu. Hatukati tamaa leo, hatuishiwi nguvu leo, hatuzimii leo, hatuzimii leo, hatuzimii leo.
Tumemngoja muda mrefu, atatusaidia hata na sasa.
Tunangoja muda mrefu, atatusaidia hata na sasa.
Sema, e nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu, usizimie leo, usizimie leo.
E nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu, usizimie leo, usizimie leo.
Sema, e nafsi yangu, endelea kutumaini, endelea kungoja.
E nafsi yangu, endelea kutumaini, endelea kungoja.
E nafsi yangu, usivunjike moyo, usivunjike moyo.
E nafsi yangu, usivunjike moyo, usivunjike moyo.
Jitie nguvu mtu wa Mungu kwa maneno yako. Kwa dakika mbili, itie nguvu nafsi yako, utie nguvu moyo wako. Ambia uendelee mbele, ambia uendelee mbele. Yekatama ya manama ya nama.
Endelea mbele, mbele kwa nguvu.
Obrakatapados lezajalemo sakata shakate bros ekuparimande kotamanama. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e. Yekapayama yekapayama shakatabaraba yekaparo sakata. E nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu. Iambie nafsi yako isizimie moyo. Iambie nafsi yako isilemewe. Iambie nafsi yako itiwe nguvu. Jiambie nafsi yangu, tiwa nguvu leo, tiwa nguvu leo. Endelea mbele kwa nguvu, endelea mbele kwa nguvu.
Rekeshekeria raboseketeboria rabaya rekesheketebosia. Ninaenda mbele kwa nguvu, ninaenda mbele kwa nguvu, ninaenda mbele kwa nguvu. Sitaishia njiani, sitachoka njiani. Rekeshereboseketeboria rabaya makoria raboseketebosia. E nafsi yangu usichoke, e roho yangu usizimie. Simama kwa nguvu, simama kwa upya. Reke
Lakatayaba shekotapaya lekotaberebo seketerebo shata leprone koteremo seketerebo shatakaba. E nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu. Endelea mbele katika usafi na utakatifu. Endelea mbele katika uchaji wa Mungu. Endelea mbele katika kungoja. Endelea mbele katika kuamini. E nafsi yangu, you're almost there. Umekaribia sana, umekaribia sana, umekaribia sana. Umekaribia saa ya mpenyo wako. Umekaribia saa ya mgeuko wako. E nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu. E nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu. Maneno yako yana maana, jiongelesha maneno ya nguvu.
Salama yekerabo.
E nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu. Shakatama yana mashikitene mosi. Akubarade sovele mana. Sijasubiri bure. Oh, subira yangu ina thawabu. Kungoja kwangu kuna thawabu. Sijasubiri bure, sijasubiri bure. Sijasubiri kwa hasara. Ye nafsi yangu, ye nafsi yangu, ye nafsi yangu, ye nafsi yangu.
kwangu
Oh, ye nafsi yangu,
ninaendelea kwa nguvu,
ye nafsi yangu. Yakata brakataba ya mashakataba.
endelea
Yekopata kapa ya pataba. Balekosa kataba yandesko parade.
nguvu, Ninaendelea kwa nguvu.
Father, in the name of Jesus, ninaomba kwa ajili ya kila anayekungoja katika eneo fulani, moyo wake utiwe nguvu, aweze kusubiri pamoja na furaha, aweze kungoja pamoja na furaha.
Amen.
Ninakataa uchungu kupata nafasi kwenye moyo wake.
Amen.
Ninakataa huzuni kupata nafasi kwenye moyo wake.
Amen.
Moyo wake umejaa furaha.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Every pain is gone in the name of Jesus.
Amen.
Every brokenness is gone in the name of Jesus.
Amen.
Mioyo ya watu wako imeponywa leo na imetiwa nguvu kusubiri katika furaha tena.
Amen. Amen.
Kusubiri katika furaha tena.
Amen.
Kusubiri katika furaha tena.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Baba, asante kwa ushindi mkubwa katika maisha ya watu wako.
Yes.
In the blessed name of Jesus.
Amen. Amen.
Tumeomba, amen.
Woo!
Pigie Bwana makofi mazuri unapoketi. Makofi mazuri.